Wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-anhara fil jannati. Salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam al-munazzalu alayhi wa aqimi salata lidhikri wa ala alihi wa sahbihi azu ghazwati Uhud wa Badri. Amma ba'd. Hiyo tutaeleza masala ya nyama na hasa imependelewa tueleze kondoo. Kabla hatueleza fadhila za kondoo, kwanza tuangalie nyama vile namna fadhila zake ziko namna gani. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa amdadnahum bifakihatin wa lahmin, nakira hiyo nyama yoyote peponi hoko, peponi zilizoandaliwa sana tukawamiminia ni mambo ya matunda. Haya matunda ni muhimu sana, na lingine ni nyama. Nyama taka ule sana, na nyama ni aina yote ya nyama. Kuna nyama hoa, nyama ambayo kwamba va mwini, na kuna nyama va mwituni. Siku tu huwa hazikubaliani, lakini kuna zitu zingi za mwituni zataka zielezwe, lakini leo tutaeleza kondoo. Hadithi imepokea na Juraidi marfu'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambie, khairul idama fi ahli dunya wa ahli aljanna al-lahm, bora vazitoweo za duniani za watu walioko duniani na watu walioko akhira ni nyama. Nyama ni muhimu sana, mtu ataka ale nyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine imepokewa na Abi Huraira, atuambie Sayyidu Tami, inna lilqalbi farhatun inda akli lahmi, moyo huwa una furaha ikiwa ule moyo umekula nyama. Ni mtu mzuri sana asikose nyama. Sayyidina Umar bin al-Khattab atuambia, akli yawman wa tarakahu yawma, nyama mtu atakayewa ale, akikosa basi ni siku moja, siku ya pili ale tena. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu atuambia, man tarakahu 40 yawman kasa qalbuhu, mwenye kuwata kula nyama siku 40 ho tabia yake uzizie. Mtu hata asikose zaidi ya siku 40 asile nyama, ni muhimu sana ale. Na ukiwa utakula basi moyo wako utakuwa una nguvu sana. Kwa hakika nyama ina siri. Sayyidina Ali atuambia tena, kuluhu fa innahu yasfi loni, kulani nyama, hakika ile nyama husafisha uso, wa yuhsinu alkhulq, na hutengeza tabia mzuri. Wewe ukiwa unataka tabia mzuri basi kula nyama. Na vijana zako kama hawasikii na tabia mbovu, wape nyama, tabia zitatengea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alayhi salatu wasalam yuhibbu lahmi dhahri, Mtume alikuwa akipenda nyama ya mgongo, na mgongo ndani yake una nasarara. Mtume alikuwa akipenda sana, na akipenda cho Mtume na sisi tukipende. Hadithi nyingine tuambia, wakana alayhi salatu wasalam yuhibbu lahmul katfi, nyama ya mabega. Na hii nyama ya mabega ina siri. Wewe angalia, nshike mtu tu meruka. Sasa ina siri ya kujenga nyumba. Nyama mabega ukila tu wewe, basi wewe utakuwa una furaha. Al-Imamu Muhammad bin Wasi', huyu mwanachuoni mkubwa zama za tabiina, asema man akala lahmi quwa 70, yani mwenye kula nyama ya yoyote basi una nguvu za watu 70. Kwa hivyo ikiwa wewe wapenda kula nyama, basi utakuwa na nguvu za watu 70. Lakini nyama utaila namna gani? Hatuangalie sasa nyama ya kondoo. Kwa hakika nyama ya ng'ombe ni tamu sana. Katika nyama hoa ya ng'ombe ni tamu, lakini ina matatizo, ina kemikali nyingi ile nyama. Sasa ule mwenye baridi, mwenye kuzua mkono, mwenye maguu hayamfai nyama. Aloketi kwenye ziti yoyote hafai kula nyama ya ng'ombe yoyote, kwa sababu lengo la keti kitini maguu humuuma, humuhairi.
Umuma.
Sasa ukila nyama ng'ombe huyo utazidi. Nyama ya kondoo kwa Kiarabu yaitwa dhani, kondoo yaitwa dhani. Mwenyezi Mungu katika Qur'an atuambia yeye, wa min albakari thinaini wa min aldhani thinaini.
Wa min adh-dhani
Nyama kondoo tabia yake ni haru rutba, ni moto na ina rutuba, na huwa aktharu min ghidhai, na ina chakula nyingi, yani ina nguvu nyingi. Yakhsfi albadan, hutengeza mwili ukawa na stamina nyingi ukila nyama ya kondoo. Wa afdaluhu adhukura, ukitaka kula nyama ya kondoo mle nyama ambao kwamba ni mwanamume, kama alivyosema Mwenyezi Mungu,
lakum wa lian'amikum
mataan ila alhauli. Upate kondoo alosikilia mwaka mmoja ndio atyabu, ndio mzuri, au hauleni kamileni, alosikilia miaka miwili, yani kijana jana hiao, mmefahamu.
kamile
Lakini akisikilia 3 sinina 4 sinina huwa si mzuri, na ukila namna hini basi uyue mambo yako itakuwa mazuri.
mazuri
Na mwanamke si mbaya, lakini mwanamume ni mzuri zaidi, na ndio tabia ya hali. Mwanamume ni mzuri kuliko mwanamke. Kama wewe sasa basi tu Mwenyezi Mungu amefanya yake, lakini mwanamume ni mzuri. Wewe angalia, kuna mtume mwanamke? Hama angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nzuri si nzuri?
Nabii Yusuf
Nabii Yusuf ni nzuri si nzuri? Anaambia mwanamke gani utaona ni wazuri, lakini hampati Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ipambe
Akaipambe hivyo. Ukipata kondoo mwanamume walad ambao kwa amesikilia mwaka mmoja au miaka miwili ni mzuri sana, na nyama yake ukiila hupata mengi ambayo kwamba tutaeleza. Na kondoo ni ukimweka kondoo ndani ya nyumba, ile nyumba hubarikiwa kwa riziki, hubarikiwa kwa kupatana na wengine baada ya kondoo, hayawani wengine, hubarikiwa kila aina. Na kondoo ukimweka nyumbani, jini hangii, jini humcha kondoo, hangii kabisa. Na ikiona mtu panda, mtu kwa kondoo mweke hapande, na kipanda tendekeza.
kabati
Sasa kwa ufupi, akiweko jini ukimpaka kondoo jini takimbia.
Jini takimbia mujarab, jini takimbia. Na maneno haya siyatoe kwa akili zangu, ni ziko zitabu, ni kusoma. Rahu man arafahu wa jahilahu, ayuwa ayuwa na soyuwa hayui. Kondoo yuhsin wa yuhsinu alkhulq, kondoo hutengeza uso. Wewe kiona binti yako ambao kwamba harusi karibu, wempe nyama ya kondoo tu, basi atang'ara baada ya kupaka nusu zake za usoni. Wa yuhsinu alkhulqi, na tabia mzuri. Wayazidu nuru albasar, na ukila nyama ya kondoo huzidisha nuru ya mato. Kuna watu wengine mato yake paka ngine paka fanya namna hii ya. Sasa ukila nyama ya kondoo basi huona ile nuru mboni, maanake kuona ni ile mboni ndio nuru, na ile nuru ikifa huoni hata ukafanya hiye. Ndio utamwona mtu mwingine akitakuangalia yao mpaka akoboe mato, kwa sababu ile nuru ipate ione. Na ile nuru ni ina roho, maanake mwanadamu baada ya roho yake ile ya kufa kuna na roho, kama nafsi ya mwanamume ina roho, Na ukitaka kujua kwamba roho haina tena, haisimami kabisa, toka fanya iye huwa roho imefanya iye, imekufa. Na mato nayo ana roho, ile roho ikikatika basi huoni. Na mwanamke uzao na roho, ule uzao ukiharibika huwezi kuzaa, na ukautoa huwezi kuzaa. Ndio utaona mwanamke mambo yote hukontroliwa na uzao. Kwa hivyo ule uzao na roho. Kisa kuna roho yenyewe tena ile yake mwenyewe Israeli, siku itakayo akaitukua. Wayazidu sam'i, na huzidisha kusikia. Kaona tabia dukoduko yao wekula nyama ya kondoo, tena utie na ile mafuta yake kidogo, zile takataka. Maanake kutosikia ni taka, kutosikia ni infection, kutosikia ni zijaraha. Sasa utakapokula nyama ya kondoo na ile mafuta ukiyapaka, basi uyue mashikio yako ataona, atasikia kwa uzuri. Kondoo ya kuwa dhihni wal hifdhi, kondoo hutia bongo lako likawa kali na hifdhi yako ikawa mzuri. Turudi tena, mwenye Badawi ukipenda sana kondoo sana tena, na ajabu na hifdhi yake ilikuwa kali na bongo lake lilikuwa kali. Kwa hivyo wewe usiiche nyama kondoo. Ukiicha nyama kondoo huwa kuna mambo fulani, mathalan ikiwa baridi kuu, basi ile kwako itakuwa ni mamnui, kwa sababu ile nguvu yako ile baridi kuu itafanya iye itarudi. Lakini ikiwa huna baridi kuu, emeza nyama ya kondoo. Kondoo yusaminu samanan kathira, hutia nguvu tena nguvu nyingi sana katika mwili. We hakikisha ukila kondoo siku ile, basi utaweza kujenga nyumba. Kondoo yasfi albadana min albadharati, kondoo husafisha mwili min albadharati, uchafu katika tumbo. Na wengine kila kondoo huhara kwa sababu safisha, si madhara, wala usiogope nyama ya kondoo. Na kule Arabuni nyama kondoo kilo ni shilingi 1,500 za Kenya kilo. Nyama ng'ombe kilo shilingi 350 kama huko 500. Kwa hivyo kule kondoo ni ghali sana sehemu za Kiarabuni, na sehemu za uzunguni kondoo ni ghali kuliko nyama ingine ambayo kwamba yauzwa. Kuku hawa ni rahisi kuliko nyama ya kondoo. Kondoo kawiyatu nafsuhu, hutia nguvu nafsi yako, yani huwa shujaa ukila nyama ya kondoo. Lakini ukila sana ile nyama ya kondoo, umefahamu, yurithu nisyani, hurithisha kusahau, kwa sababu ile kondoo ni kalilul his, una tabia yake bongo lake yani si mwerevu mwerevu, nzuka nzuka, na maziwa yake si mazuri, lakini nyama yake ni mzuri. Kwa hivyo ukikithirisha kula sana, basi wewe utasahau. Tuambiwa ukila ini la kondoo yambitu, ukila mathalan ini kabidi yambitu kabidi, ukila ini la kondoo na ini lako lijengeka uzuri. Walkala, na figo hali kadhalika. Wa qalbuhu yaqwa alqalbu, na moyo pia hutilia nguvu. Wa ghairi, na vitu zote ambazo kwamba za ndani ukila vitu za kondoo, basi na wewe hutia nguvu. Kwa hivyo kwa moyo wako ni hofu kula ini la kondoo, moyo wa kondoo, ule moyo wako utakuwa una ushujaa katiti. Na ikiwa tumbo lako lina matatizo, kula tumbo la kondoo pia matatizo yatafanya yeye yatakuondokea. Adhlafuhu, katwa zake zile, katwa zile ukazitukua, jamaa hutupa, wewe nenda zitukue, uzianike, uziponde. Ukiza kuziponda, ima utabukia au utachemsha une, ikiwa uhara sana au haradamu mujarrab min saatihi, pale pale damu itakoma au kuhara kutakoma. Na pia kuna damu ya kizungu meisahau katika research, hutengezwa na hizi katwa za kondoo. Washahmuhu, na mafuta ya kondoo, yanfa'u min as-suali, husaidia kamasi, umefahamu, tatia wa ujai sadri, na maradhi ya kifua, wawezokanwa dawa wa dhiqi nafs, na ile nafsi kama iko na dhiki, nafsi zingine huwa zina dhiki pia. Waqatru fil udhuni, ukatia kwenye shikio, dawa ya mashikio.
Na hii ni kunena dawa ya kamasi, dawa ya kifua, dawa ya nafsi, ni kwamba wewe utakuna, lakini sharba hari utaweka motoni kidogo ipate harara, kisha ufanye iye unwe. Na ikiwa huwezi kunwa kwa moya kwa moya, basi utatanganya na mai unwe. Watuslihu lkala, na hutengeza figo ukila nyama ya kondoo. Sasa kuna tajriba hapa, ukatukua nyama ya kondoo ukaipika kwa moto mdogo mdogo, na ikawa ya tahara, ikawa kama mfano wa harisa harisa ini, yani imekuwa kitatatata. Kisa ukatukua na siki ukatia, siku sipike, ukaitia tu hivi hivi, ukatia na sali, yabna beita mu'tadila, utajenga nyumba ya kisawa sawa. Naam.
Ghorofa ngapi waambie mwenye nini
Mimi nimepeza kitambo nimesahau, lakini utajenga tu. Kisa nyama kondoo ukapika kwa harisa, ile harisa ukaitia na mafuta zeti, usitie mafuta mawiti, mafuta zeti ndio ukatoelea, basi hiyo nao yabna beitan mu'tadila. Na hii ni sahaba mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mimi nyumba yangu siku hizi haina nguvu. Mtume akamwambia utlubul harisa. Hadithi katika rawahu Bukhari wa Muslim, sahihi Bukhari wa Muslim. Alimwambia utlubul harisa kwa henene harisa. Sahaba kama ule alikwenda kazingia harisa nyumba yake, kajenga akawa mzuri.
Tayib.
Wa kaifa istimali lahmu dhani jayidi, kwa namna utakavyokutumia nyama ya kondoo ni mzuri, ukiichoma, ukichemsha, ukikanga, vovote. Alhasili ni hivyo kwamba matan ila alhauli, asikilie mwaka mmoja au hauleni kamilen. Ukipata ziada huwa ni nyama, lakini alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipata kipimo hicho ni bora.
Supu
Supu yake pia ni bora, lakini ukiwa una tabia ya mafua sana, usile supu ya kondoo, utazidi mafua,
kondoo.
Utakuwa kama mwenyewe
utakuwa kama yeye mwenyewe kondoo.
zote.
Na yale na mafuta sana, yale mafuta yake hana cholesterol.
Naam, yanayo Kristo.
Na mtu ambaye hudhuriwa na nyama ya kondoo ni alio baridi kuu, au kuna mtu mna maradhi mengine pia humdhuru
Zitabu tuambieni baridi kuu peke yake. Wewe ukiwa umevaa hata kiharusi pia hufai. Hufai kabisa. Ukila wewe kiharusi kiko mbali kitakuya tena.
tena. Taibu.
Au na tabia wewe umewahi kufanya pengine miaka 5 6, ukila utaifufua ile baridi, sababu ina nguvu, hongia katika a'makil uruq, ndani ya ile mishipa hungia. Utaona mwiko umelala, lakini ukila ile itangia paka ndani, kisa mwiko utafanya kazi. Inshallah. Naam. Naam.
Sema kwamba wanaume ni wazuri zaidi. Mwana Nabii Allah Yusuf
Aha, namwoni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala waqatta'na aydiyahunna, itakuwa ni nini? Ni uzuri ama ni kwa jambo lingine?
Taib, huwa ameuliza suala amena waqatta'na aydiyahunna, takofahamu ile ibara. Wale wanawake falamma raahunna qatta'na, wale wanawake walipomuona ule kwa uzuri wake, qatta'na aydiyahunna, walikata wao, si yeye ule nzuri alioikata.
Ndio sasa, kwa sababu ya tilia nguvu maneno yako kwamba wanaume ni wazuri zaidi.
Sana tena mpaka wanawake wameikata.
Mpaka wanawake wameikata.
Kuna mwanamume gani kata
Kuna mwanaume gani kata kwa mwanamume?
kwa mwanamke, kwa kumuona mwanamke
Kwa kumwona hakuna mwanamume hata mmoja akimwona mwanamke aikate, hakuna. Lakini na hawa wanawake humpenda zaidi, kuoni Wahindi kule utushinda mahari hutoa wao, umefahamu? Lakini siku zote mwanamke hakupenda wewe kabla wewe huyampenda yeye. Sasa tu Mwenyezi Mungu
haya.
amewafunika kwa hijabu yake Mwenyezi Mungu. Naam.
Naam, mzee nafikiri kipindi cha
Naam.
Yani ukwambia kwa ule shadidul hubu ile kuonekana mwanamume ni mzuri zaidi. Na isitoshe, na si lazima kwa walioko huko ndo wazuri, sisi ni wazuri. Mwenyezi Mungu hujalia hapa hapa kwanza sote ni wazuri, au si wazuri? Sote wazuri.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Ahsan taqwim, au hata takwim walioko huko tu, na sisi pia inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Ni hiyo yeye alikuwa ni kondoo.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.